Ni mkubwa kama mtumwa, naye ili kuwalipiza kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema. Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu, kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao kwa kustiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Waheshimuni watu wote, wapendeni ndugu, mcheni Mungu, mpeni heshima mfalme. Na hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twakushika siku zote maishani na kufani, twakushika siku zote maishani na kufani. Tukiri pamoja imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote wa ulimwengu, imani ile ya mitume. Tukiri tukisema: namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa takatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, watoto zamu yenu sasa, wabarikiwa kipaimara, muimbe tunapojiandaa kutafakari somo la leo. Njooni msimame hapa mbele na vitabu vyenu vya Tumwabudu, Biblia mtaacha hapo. Wimbo wetu 180.
Keti. Huo wimbo ni wimbo wa maisha. Bwana awe sehemu yenu, rafiki yenu ni yeye. Kwenye safari zenu mwe pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo namba 319, tunapojiandaa kutafakari neno la Bwana, na wote tusimame. Praise team watatushikia mic tunapojiandaa kutafakari somo la leo. 319, Praise team watatuongoza kwenye wimbo huo.
Yafiche.
Baba yetu mfalme wa mbingu na nchi, liinuliwe jina lako kwa neema uliotupa, liinuliwe jina lako kwa muujiza kwamba na sisi tu miongoni mwa walio hai. Sante kwamba miongoni mwa watu waliokusanyika mahali na mahali kukuabudu, na sisi tuko hapa siku ya leo. Uibariki ibada hii, wabariki watu wako waliojihudhurisha. Roho Mtakatifu wako tunamwalika tumegee mkate kila mmoja kwa kadri ya haja ya moyo wake. Tumekusanyika watoto wako ili tukusikie. Tujalie neema ya kukuelewa, tujalie neema ya kupokea. Neno lako ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, na neno lako likafanyike mwili na likakae kwetu katika ibada hii ya ubatizo, ibada ya kipaimara na ibada ya sakramenti ya meza ya Bwana na ibada iliyotangulia ya maungamo. Sisi sote tunajiungamanisha kwako kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani kwa ajili yetu. Utukufu na heshima vikurudie wewe katika matendo yote yaliyo mbele yetu. Kwa Kristo Yesu tunaomba na kukushukuru. Amen. Mungu akubariki sana, naomba uketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kuwa na asubuhi ya leo katika mwaka huu wa 2025. Kwetu ni mwaka wa muujiza. Amen. Ni mwaka wa muujiza, na tunaongozwa na somo linalosema maisha mapya ndani ya Kristo. Somo letu ni maisha mapya ndani ya Kristo, na somo hili linawalenga sana watoto wetu au vijana wetu wa kipaimara ambao wameandaliwa kwa muda mrefu tokea mwezi wa pili mpaka sasa, na watoto hawa wamepita kwenye mafunzo mbalimbali yanayohusu imani na maadili ya Kikristo. Lengo ni kurithisha tulichorithishwa na kuivusha imani kizazi kwenda kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Maisha mapya ndani ya Kristo, tunaongozwa na Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 mstari ule wa 40, na nitasoma mpaka ule mstari wa 42. Zaburi 78 ule mstari wa 40 hata ule mstari wa 42. Maandiko matakatifu yanasema, walimwasi jangwani mara ngapi na kumhuzunisha nyikani. Wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Hawakuukumbuka mkono wake, wala siku ile alipowakomboa na mtesi. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, maisha ya wana wa Israeli yalikuwa na mateso wakiwa Misri. Mungu akaona awape maisha mapya, awapeleke nchi ya Kanaani, wakaanze maisha mapya. Naye Mungu kwa njia ya Musa aliwaeleza namna ya kuishi huko waendako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, katika somo hili ambalo tunalitafakari leo kutoka Zaburi ya 78 inatupa picha namna wana wa Israeli walivyomwasi Mungu wakiwa jangwani. Na mara kadhaa kwenye maisha tunayoishi, mateso, mahangaiko, huzuni hutuondoa kwenye uwepo wa Mungu. Watu wengi sana tunapopita kwenye dhiki hufikia kiwango cha kudhani Mungu ametuacha, na kwa namna hiyo hutafuta msaada kwa miungu mingine. Hiyo ni roho ya uasi. Ndio maana Daudi anasema walimwasi jangwani mara ngapi? Kwenye vipindi vigumu unemwasi Mungu mara ngapi? Kwenye vipindi vigumu kuna hali, kuna tabia ya kumwasi Mungu. Ndugu zangu, watoto wetu wa kipaimara, kwenye maisha kuna vipindi vigumu, lakini usimwasi Mungu.
Wana wa Israeli walikaa jangwani miaka 40, lakini hakuna siku alilala njaa. Aliwalisha, aliwanywesha. Kwenye safari ya maisha kuna vipindi vigumu, msiogope. Mungu atawalisha, atawanywesha jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wazazi na walezi, tusiwaaminishe watoto wetu kwamba maisha ni kitu rahisi. Tuwafundishe watoto kwamba maisha ni mapambano. Tunapambana na roho ya umaskini, tunapambana na magonjwa, tunapambana na maadui wa aina mbalimbali. Tusiwaaminishe maisha ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya, nasema kwa bahati mbaya, tulio wengi tunaweza tusipende kuwapeleka watoto wetu kijijini wakajifunze maisha halisi. Kuna maisha tunatofautiana. Kuna wengine wamezaliwa mjini na wazazi wao wako mjini, kuna maisha hawayajui kabisa. Lakini mwenzangu na mimi, wafundishe watoto kuyajua maisha halisi, kwamba yanaweza kubadilika wakati wowote. Yale maisha ya kuamka asubuhi, kupiga mswaki na kunywa chai, kuna wakati hayatakuwepo. Katika safari ya maisha ni muhimu kuwafundisha watoto wetu kwamba kuna kupita jangwani. Tukiwafundisha watoto maisha ya kukula mkate na Blue Band, kesho utakapokuwa haupo watahisi wanateswa na kunyanyaswa na wanaowalea. Kumbe kama kuna watu aliwaandaa watoto kuja kuteseka ni mzazi au mlezi. Tuwaandae watoto kwa maisha ya aina yeyote. Bwana Yesu asifiwe. Siku za hivi karibuni tumeona watoto wa darasa la 4, tumeona watoto wa form 2 wakiwa wamefanya mitihani yao, na sasa wanafanya mitihani ya form 4. Watakwenda kwa likizo mpaka mwakani. Likizo yao iwe ni ya faida, wafundishwe maisha ya mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Usilipe king'amuzi washinde wanaangalia TV. Usinunue game washinde wanaangalia wanacheza game. Usinunue CD washinde wanaangalia movie. Usilipie vitu ambavyo haviwajengi, badala yake vinawaharibu. Nawaambia haya, nimekuwa kwenye madarasa mbalimbali ya watoto wa kipaimara. Kuna watoto wengi hawajui kuomba. Unagundua hii ni tabia ya nyumbani. Kuna watoto wengi hawajui Biblia. Unagundua hii ni tabia ya nyumbani. Kuna watoto wengi hawajui kuimba. Unagundua hii ni tabia ya nyumbani. Kuna tenzi, kuna tumwabudu Mungu, kuna vitabu vya nyimbo za Kikristo, vitabu vya nyimbo za Injili. Hakuna kitabu cha nyimbo kiko nyumbani mnapata muda wa kuimba. Hakuna. Hatuna tunachowarithisha watoto. Hii ni ishara mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, kwenye maisha tukiwafundisha watoto kwamba tunaishi kwenye nchi yenye maziwa na asali, bila kuwafundisha kwamba kuna nchi yenye kiu na maji haba, tutakuwa tunawadanganya. Mimi nawaambia wenzangu, tunamshukuru Mungu kwa wale ambao wamepata neema ya kuishi na watoto wao mpaka wameolewa, mpaka wameoa, wana maisha yao. Hiyo ni neema. Lakini kwa mimi na wewe ambaye bado watoto wetu wako mikononi mwetu, usijiaminishe kwamba utawalea mpaka siku wanaoa na kuolewa. Muda wowote tunaweza kuachia wenzetu wakatulelea. Wafundishe watoto kwenda shamba, wafundishe watoto kujishughulisha na ufugaji, wafundishe watoto kufanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni mapambano. Wiki hii nilikuwa nimekwenda eneo moja linaitwa Shewa. Nimeona mtoto mmoja mdogo sana, yuko darasa la pili hivi, amejitwisha kindoo cha lita 10 cha maji, lakini pia amebeba kidumu cha lita 5, anapanda mlima, ametoka kuchota, anarudi nyumbani. Lakini kuna watu watoto wetu hawawezi hata kubeba lita 5, na ukimbebesha analia kana kwamba umemwadhibu na kumtesa. Mara kadhaa ninapokutana na watoto wanalia, na wauliza shida ni nini, ananieleza, afa namuuliza unaishi na nani? Sema ninaishi na mama mkubwa, ananinyanyasa. Unauliza unanyanyasikaje? Anasema asubuhi nifagie uwanja, ni deki. Yani ndio manyanyaso. Hayo ni maisha. Hayo ni maisha. Mimi nawaambia Wakristo, tukiwalea watoto katika mazingira ya mkate na Blue Band, hatutawasaidia kuwa wazazi bora wa wakati ujao. Nimeambia mara kadhaa, likizo ikifika wapeleke watoto wakasafishe mabanda ya ng'ombe, wapeleke watoto wakasafishe mabanda ya nguruwe, wapeleke watoto wakapande, wapeleke shambani. Kuna siku utakula matunda ya hayo wanayoyaona ni mateso. Leo hii katika familia yetu hakuna mtoto mvivu, lakini ni kwa sababu tuliishi kwenye familia ya kijeshi. Yaani kupigiwa fimbo ni neema. Ukiona mama ameshika fimbo anakuchapa, napo ni neema. Kina mama wengi wanajua hapa silaha zao ni miko, huo wanasongea, huo wanapikia mboga, huo ni yaani muda wowote mwiko unakuhusu. Watoto wote waliokulia kwa mama wa jeshi miko wanaijua. Wamama wengi kidogo takalete mwiko. Namuona mke wangu anawaambia akikosea mmoja kalete mwiko. Sasa huyu mdogo mjanja akishaona mwenzake amekosea anaenda tu kuchukua mwiko, maana anajua ndio silaha ya mama. Kwa hiyo nataka kusema katika mambo haya ni kumfanya mtoto asiwe mlegevu. Tukiwalea watoto kwa kuwaaminisha maisha ni tambalale, tunawaharibu. Maisha ya imani tunajifunza ni maisha ya vita. Tukiwaaminisha watoto kwamba maisha ya imani ni rahisi, wataangushwa na adui mdogo sana na hawataamka tena. Ndugu zangu wapendwa, wapendwa wa Kristo na wabarikiwa wa kipaimara, kuishi maisha mapya ni pamoja na kuacha tabia ya zamani. Ni pamoja na kuacha tabia ya zamani. Ile tabia ya kuishi ikome. Tabia ya kuambiwa mara mbili mbili ikome. Sasa hivi kuna watoto wanatega ngumi kwa wazazi wao. Jana nafikiri kama mmeona, binti mmoja wa miaka 11 amepata mimba na amezaa mtoto. Miaka mingapi? 11. Atakapofika miaka 30, mtoto wake atakuwa na miaka mingapi? Naam. Mama akifika miaka 30, mtoto atakuwa na miaka mingapi? Sasa fikiri mama amezaa mtoto wa kiume, atamudu? Unajua kulea mtoto wa kiume ni kazi. Unatakiwa uwe kama umechanganyikiwa ili aende. Sikutani, Mungu alimweka kwenye bustani ya Eden na alikuta hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokulia kwenye familia kama ya kwangu wanaelewa. Ukiona mtoto wa kiume amekula ugali mpaka anasema asante kwa chakula, mama ujipongeze. Ni kazi kubwa kulisha hicho kiumbe kinaitwa mwanaume. Amen. Chakula kinatakiwa ni cha uhakika. Tuna miili membamba, lakini tukifika kwenye chakula hatufanyi makosa. Amen. Kwa hiyo kulea mtoto wa kiume ni kazi. Wamama wengi mko hapa, hata hapa wengine wa kipaimara tunao, lakini wanalelewa kwa zongo mbingo. Mama inatakiwa ujitahidi, jeuri kweli kweli. Lakini hivyo unavyofanya ndio unawanyosha waende. Amen. Mara kadhaa najaribu kuambia Wakristo wenzangu hapa, wale wote ambao walirudi nyumbani kuchunga mbuzi, wakiishi popote hawasumbuliwi.
Kwa sababu alishawahi kuishi na mbuzi wasumbufu. Wewe unaona tu hata akinisumbua huyu ni kama tu kale kambuzi kakule kwa bibi. Ukikachunga kanazurura zurura, ukikafunga kamba ukavuta hakataki kwenda. Ukikaweka kwenye majani mazuri kananyanyua shingo, kanataka majani ya kule. Lakini haya masumbufu yote tulihakikisha mbuzi wanarudi salama nyumbani. Nasema mtoto msumbufu usimfukuze nyumbani, pambana naye, mfikishe mahali, kuna siku atakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi mnatuona leo tumevaa majoho, ukimuuliza mama yangu alifanya kazi, mimi ni mwizi mstaafu. Lakini kustaafu haikuwa kazi nyepesi, ilikuwa ni kazi ya mama yangu. Amen. Usije ukawaza kwamba kuna mtu mwema alizaliwa akiwa mwema na ameishi akiwa mwema, na watakatifu walioko duniani ni kana kwamba hawajawahi kuishi duniani, walitoka mbinguni na miili hiyo mikubwa wakaja duniani. No, kuna mahali walichongwa. Amen. Ile penseli ili iweze kuandika vizuri, kuna kazi ya kufanyaje? Kuchonga. Na unachonga kwa wembe mkali. Chonga watoto wako mama, chonga watoto wako baba kwa wembe mkali, ili wakaandike vizuri historia za maisha ya familia yenu. Ndugu zangu wapendwa, maisha tulio nayo sisi leo kama watumishi wenu, tumechongwa na tumechongwa vikali sana. Kumchonga mtoto kwa kumbembeleza humsaidii. Kaka yangu pale nyumbani yeye alikuwa anaaminiwa sana kwa kuwang'oa watu meno yaliyolegea. Na jino lililolegea kung'oa ni shughuli, maana unayemng'oa anaweza akakung'ata. Kwa kuna timing. Kakangu anasubiri wote wamwangalie huyo mwenye jino lililolegea, hapo asikie ushuhuda, waseme limelegea sana, maana yeye halegezi mara mbili. Ukishasikia tuone, ukiachama tu sasa tayari ametoa. Kwa hiyo tulikuwa na tahadhari, akisema tuone unasema Unakula kofi moja, mbona unafungua mdomo? Huku mjini mtoto akikataa uji mnasema basi utakunywa baadaye. Ukatae uji. Wameweka na sukari unakataa. Nyamja kulia kwetu. Unaminywa mpaka unachagua kufa au kuishi. Inaminywa pua ili upumulie mdomo, mbona utafungua tu? Na baada ya muda unatulia. Maisha yale tulipita, walifanya vile ili tusife na njaa. Sasa hivi unapika chakula katoto sasa mimi si unataka nini chips saa 4 usiku mama viazi. Kajamaa kamechagua. Hatukula tunachotaka, tulikula kilichopo. Ndugu zangu wapendwa, maisha mapya ni mazuri sana. Lakini ili yawe mapya kuna mapambano. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sasa hivi nina maisha mapya. Nawaambia Wakristo wenzangu, mimi nina maisha mapya. Kwamba mimi nalala kwenye godoro ni maisha mapya kabisa. Kabisa. Kwamba mimi nina kitanda changu ni maisha. Kwamba mimi nina viatu sasa naweza kubadilisha ni maisha. Kwamba mimi nina mkanda nafunga mwenyewe ni maisha. Kama hujaishi hayo maisha ya kunyuta kamba ya nani, basi wewe mwenzetu sio mwenzetu. Maana watu wakifika mjini wakitulia hivi ni kama kuna maisha hajawahi kuishi. Na tunajaribu kuficha uhalisia ule ili watoto wasijue. Kumbe ndio tunawaharibu. Leo na kesho ukifa, watoto wako watalelewa na kaka yako aliyoko kijijini. Na yule kaka yako aliyoko kijijini atatazamwa kama mnyanyasaji hata kama anajitahidi kuwalea. Nasema haya kwa wazazi ambao tunasimama na watoto hao wanaobarikiwa kipaimara leo. Kubarikiwa kipaimara ni jambo la kiroho, lakini kuna maisha nje ya jambo la kiroho. Ndugu zangu wapendwa, vijana wengi wamemkataa Mungu kwenye fahamu zao.
Na utawatambua kwa namna wanavyovaa, kuongea na kutopenda ibada. Kadri siku zinavyokwenda, vijana wengi wanarudi nyuma kwa imani. Ile roho ya kupenda ibada inakufa. Uvaaji wao unakuwa mbaya, ongea yao inakuwa mbaya. Mimi nataka niwakumbushe wazazi na walezi, usimlazimishe mtoto kuvaa vile uliona mtandaoni wewe, wakati vazi hilo linazidi kumharibu maisha ya maadili. Lakini pia kutopenda ibada kumekuwa tabia ya wazazi. Na mimi nawaambia hapa, mzazi asiyependa ibada na mtoto wake hawezi kupenda ibada. Nimesema mara kadhaa, ukiona mama hapendi ibada, watoto hao wote watakuwa wapagani. Kwa sababu kazi ya baba kila siku asubuhi anaamka kwenda mbali kupambana. Kuna wakati siku zinamkuta za ibada akiwa huko mbali. Kama nyumbani hakuna mtu anayewaonesha watoto njia ya kwenda kanisani, mnaandaa kizazi cha wapagani. Ni hasara kubwa kuwa kwenye familia kuna mganga wa kienyeji. Ni faida kubwa kuwa ndani ya familia kuna mtumishi. Yaani wewe nyumbani kwenu unajisikiaje Voda waweke mnara hapo? Hivi utakosa network? Ukiona network haishiki na mnara huko hapo hapo, hiyo sio simu, ni calculator. Amen. Haiwezekani mtumishi yuko ndani ya familia halafu network ya mbinguni muwe hamna. Ukiona kuna mtumishi ndani ya kanisa, manake network ya mbinguni mnayo hapo. Maana malaika wanapanda na kushuka hapo. Sasa kama mna mganga wa kienyeji, nani anakuwepo hapo? Mizimu ya babu yako na babu wa babu yake babu. Sasa babu wa babu yake na babu yote iko hapo. Kwa nini? Kwa sababu ndio network mliochagua. Sasa hivi nimeona wazazi sio wakali hata kwa watoto kuwazuia kusikiliza aina fulani ya miziki. Na mimi nawaambia hapa, mziki unaopigwa nyumbani ndio unaamua aina gani ya roho ishuke kwenye hiyo nyumba. Kwa ukipiga miziki fulani, roho fulani inashuka. Si unaona kanisani tukiimba wimbo fulani hivi wa kuabudu, nyimbo zetu za kanisani, kuna wingu fulani linatufunika, si ndio? Kuna nguvu fulani inashuka. Na nyumbani ni hivyo hivyo. Zile nyimbo unazoungurumisha mle ndani zinaita aina fulani ya roho. Kwa kama unaimbisha nyimbo za mapenzi, uwe na hakika roho ya zinaa inakuja hapo. Kama unaimbisha nyimbo za kigangaganga inakuja. Kwa sababu kinachosifiwa ndio kinachokuja. Kwa lazima tuwe waangalifu. Watoto hao wanaanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia Wakristo wenzangu, sasa watoto mkiwaangalia hapa, hata mmoja hamna aliyechorwa. Hamna aliyechora kipepeo, hamna aliyechora nyoka, hamna aliyechora nge, hamna wote wako safi. Baada ya muda fulani utajikuta wamejichora chora. Mwingine amechora nge, mwingine amechora tandu, mwingine amechora nyoka, mwingine amechora. Wengine wanachora tumboni na vitopu vyao, tuwe tunayaona matumbo kwamba yeye amechora nyoka ili we. Mimi nimewauliza hapa Wakristo wenzangu, wewe umejenga nyumba mpya, umepangisha, unamkuta uliyempangisha amechora chora nyumba yako, unajisikiaje? Unaona safi tu. Sasa wewe unasema huu si mwili wangu, sio wako. Ni mwili ambao Mungu amekupa, mwenye mwili huo ni Mungu. Hapa anakukuta unachora chora. Wewe ukimkuta mpangaji amechora chora utamwacha? Kwani Mungu akuache? Watu wamejichora viumbe vya ajabu, nge, tandu, nyoka, chatu, sijui manini. Unamtisha nani? Eti mimi Scorpio. Scorpio. Naambia ninyi vijana mnaopata kipaimara, huo wimbo mmeimba, nimepita ulimwengu. Ulimwengu huu ni mzuri sana, lakini tunatamani ulimwengu huu. Ulimwengu ni mzuri sana, lakini una expired date. Amen. Kila mmoja ana expired date yake.
Wengine mwaka huu tunaweza tusivuke, wengine mwakani tunaweza tusivuke. Kila mtu ana expiry date. Ukimuuliza kila mtu aliyefiwa na mama yake hapa, haamini kama kweli mama yake ilitakiwa afe ule mwaka. Anasema ningefanya hivi huenda mama yangu angesogea, ningefanya hivi huenda mume wangu angesogea, ningefanya. Yaani unahisi kama ulifanya makosa. Hakuna. Mungu ameshaweka hapa, havuki. Amen. Sisi tuliopo leo ni kwa neema, lakini tuna expiry date yetu. Umejiandaaje? Ndugu zangu mnaopata kipaimara leo, maisha mapya yana ushuhuda. Yana ushuhuda. Vijana wa kipaimara, jiepusheni na mizaha katika imani. Zaburi ule mlango wa kwanza anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama barazani pa wenye mizaha. Mkianza mizaha kwenye jambo la imani, ghafla mtageuka. Tutapata wezi kutoka humu, naiba mpaka kwa mchungaji. Tukifanya hivi, tukifanya hivi, maiki hamna. Tukifanya hivi, tukifanya hivi, kinanda hamna. Nasema haya, mimi ni miongoni mwa watu ambao vifaa vya kanisani nimeshuhudia vikiibiwa sana. Wenzangu wanakumbuka tuliwahi kununua kinanda, kilikaa mwezi mmoja tu. Milioni 4 sijui na laki ngapi. Mwezi mmoja tu kikaibiwa. Wakaiba na receiver, wakaacha mic. Tupo kwenye maombi, namuuliza Mungu, sasa aliyeiba na wewe umempa kanisa huko anahubiri. Sasa Mungu si utatutazamaje? Sasa unaona mtu ameiba kinanda na ameanzisha kanisa, ameiba mic na ameanzisha kanisa, na utukufu wa Mungu unashuka. Mungu unashushaje utukufu pale? Unamuuliza Mungu unakosa majibu. Lakini ukiwaza aliyekuja kuiba hapa alibatizwa. Aliyekuja kuiba hapa alipata kipaimara. Aliyekuja kuiba hapa aliimbaga na kwaya. Aliyekuja kuiba hapa ni mtoto wa mzee wa kanisa, ni mtoto wa Mkristo. Nini? Shetani amepanda mbegu mbaya moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, tunaenda kwenye kipindi cha kilimo. Wote tunaenda kununua mbegu za thamani. Tunapanda kwenye shamba tulilolima. Magugu yakiota tunang'oa, si ndio? Ng'oeni magugu wazazi kwa watoto wenu kabla hayajaharibu uzao wa tumbo lako. Ng'oeni magugu kwenye kizazi hiki kabla hakijaharibika. Na mimi nasema nimeshuhudia siku za hivi karibuni. Tumekuwa tukisoma tu kwenye maandiko, lakini juzi nafikiri mmeshuhudia. Ukisoma maandiko, wakati Musa anazaliwa kulikuwa na vita kwa habari ya watoto wa kiume. Kama mnakumbuka, watoto wa kiume wengi waliuawa wakimtafuta Musa, wakamkosa. Musa akakua, akafanya alichopangiwa na Mungu. Alipokuja kuzaliwa Yesu Kristo, watoto wa kiume walikufa sana, waliuawa sana. Hilo likapita. Tumekuja kizazi chetu sisi leo tunapozungumza, mwezi jana tu, ni watoto gani walitafutwa kuuawa? Wa kiume au wa kike? Wa kiume. Uzao wa kiume uko hatarini kila siku, kila siku. Ukienda mgodini, wa kiume wako wengi kupasua miamba, maisha magumu. Na wanawaza mimi hivi, sijui kama yeye kufika mgodini. Unafika mgodini unamkuta kijana utafikiri ametoka kufufuka. Amepambana, amepata fedha kwa shida. Akikusalimia hivi mkono huu unakuna, umebabuka. Hapa anatoka kula anahonga mdada hela zote. Yaani nawaza sema mwe, huyu bwana mbona hajihurumii? Yaani mimi namhurumia, ila yeye hajihurumii. Na wadada wa huni wanamwambia wewe ndio handsome. Handsome gani wewe, amebabuka huyu. Unagundua hapa kinachosifiwa nini? Sisi hata kupaka mafuta mazuri hatujui.
Ukikuta baby care twende, ukiakuta mafuta ya kupaka au ya kupikia twende, yaani sisi yoyote tu. Huo uhandsome umetoka wapi? Chunya kule mgodini. Lakini pia ukienda magerezani, kati ya wanaume na wanawake, nani wamejaa kule? Kidogo tu ndani, kidogo tu ndani. Unajua, ukifikiri sana habari ya uzao wa kiume, unaweza ukasema bora nizae wa kike watupu, nao hutakuwa na raha nao. Yaani wa kiume wa kike mkizidi tu basi raha mno. Kwa na sisi lazima tuwemo. Nyie mkiwa 10, sisi tukiwa wawili tu, tuna heshima yetu. Kitu gani nataka kusema? Tunzeni uzao wa watoto wa kiume kwa maadili na mafundisho mazuri. Usiwahurumie, wachonge waende kuwa baba wema, waende kuwa wachungaji wema, waende kuwa maaskofu wema, waende kuwa watawala na viongozi wema. Bwana Yesu asifiwe. Waliopiga risasi wiki 2-3 zilizopita ni Wakristo, walibatizwa wale. Walikaa madhabahuni kumkataa shetani na mambo yake, walikuwepo hapo. Walienda msikitini, walisilimu, waliongozwa dua na sala, walichomewa ubani. Lakini ndio wale walinyosha mtutu kumpiga binadamu. Ni hawa tunaowaandaa leo wakawe wazazi wema. Nilikuwa namwangalia rais mmoja wa Korea nafikiri. Alikuwa analia. Nimekuwa nikisema hiki kitu mara kadhaa. Alikuwa analia. Nikatafuta kujua sababu za kulia. Nikagundua nchi yake wanawake wamegoma kuzaa, wote wamegoma. Hivi Tanzania tunaweza? Hivi Mnyakyusa utamwambia asizae? Kwa unajua mtu anayeweza kuwashinda Wanyakyusa sijui ni nani? Kwa sababu Wanyakyusa wana nguvu, kwa sababu wana chakula. Chakula kipo. Wanazaliana kwa wingi. Kulea familia kwao sio mateso. Kuna nchi hiyo nimekuambia ya Korea, rais amelia hadharani, wazazi wamegoma kuzaa. Anauliza kwa nini? Anasema hatuwezi kuzaa watoto sisi, mkawachukua ninyi, mkawafanya kuwa wanyama waje kutuua sisi, hatuzai. Wamegoma. Rais analia, maana taifa bila vijana, taifa bila kizazi linakufa. Tunapozaliana kwa wingi ni usalama wa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wale watu hatuwezi kuwashinda, ni wengi. Amen. Unaelewa kwa nini mtu akikuita muonane mahali, usipange kwenda kuonana naye sai. Sema tuonane Kabwe. Unaelewa kwa nini Kabwe? Ulinzi wako, watu ni wengi, ukipiga kelele unasikika. Sai nani atakusikia? Kutana na mtu Kabwe hadharani, sio kwenye gari zenye tinted. Kaa hadharani, muongelee hadharani, mle mishikaki hadharani, akudanganya hadharani. Amen. Sasa hivi kujilinda ni kwako mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunawaona watu wanaigiza, wamevaa combat za polisi, wanakuja kumshika mtu, wanaigiza. Sasa hivi sio maigizo, ni live. Wanakuja wamevaa uniform za polisi, na ukisema sio polisi anasema huoni uniform. Wengi ndugu zetu wametekwa. Nasema haya ili kuandaa vijana wetu kujitegemea. Kujitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Tuwaandae watoto wetu kujitegemea. Katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 28 mstari wa 19 hadi wa 20 anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Tuna kazi ya kuwafanya watoto wa kiume na wa kike kuwa wanafunzi wa Yesu. Yeye Mungu ambaye Mungu akubariki mama. Yeye Mungu ambaye anatutuma sisi kwenda kuwafanya wenzetu kuwa wanafunzi wa Yesu, sio wajibu wa mchungaji, ni wajibu wangu mimi na wewe kuwafanya na wengine kuwa wanafunzi. Mimi kama mchungaji pamoja na mwinjilisti pamoja na wazee wa kanisa tumeshirikiana kuwafanya hawa kuwa wanafunzi wa Yesu. Nyie kupata kipaimara sio kuhitimu Ukristo. Hata huko kanisani kuna watu tokea wamepata kipaimara leo ndo wamekanyaga hapa. Kwa mambo haya, kama hajaja kwenye kipaimara cha mtoto wake, amekuja kwenye ubatizo. Akishabatiza tutakutana tena wakati wa matatizo. Kubarikiwa kipaimara sio kuhitimu Ukristo. Na mimi siwapi vyeti hapa kana kwamba mmehitimu Ukristo. Nawapa cheti, ni ngazi. Ni ngazi ya kukua na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayesimama mbele yenu nimepata kipaimara, lakini kabla ya kipaimara nimeimba uwaki, nimeimba vijana, nimeimba kwaya za kati, nimeenda kwenye uinjilisti kabla sijawa mwinjilisti, nimefanya kazi misioni, nimeenda chuo nimesoma, nimetoka chuo nimefanya kazi ndani na nje, nimeenda kufanya kazi, nimetoka huko nimekaa, nimefanya kazi ya kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu kwa njia ya mikutano ya Injili, semina na ushuhudia nyumba kwa nyumba. Nimetoka hapo nimebarikiwa kuwa mchungaji. Kazi bado inaendelea mpaka Yesu atakapo rudi. Hiyo ngazi mliofikia isiwape kiburi. Unajua kule form 4, ukimaliza form 4 unajiona kwanza form 4 mbali darasa la 7. Kule kwetu ukimaliza darasa la 7 unakuwa sawa na mwalimu na wewe unakuwa mwanakijiji. Unatembea kijijini unaweka na mlege wapi? Jifanya na wewe mwanakijiji. Mwanakijiji wapi wewe? Tulia ule semina ufundishwe kuna maisha nje ya mlege. Kuna watu wanaweka vitambaa virefu. Akina mama walikuwa wanajifunga vilemba. Sasa vijana wanaweka kitambaa kirefu kinabembea mpaka kule chini. Hatembea na dunda hiyo. Wewe kudunda bado kuna maisha nje ya mlege. Nataka kusema ndugu zangu wazazi, nimewapa mfano, kachukue penseli, chonga na wembe mkali, chonga. Vile unavyochonga, kachonge watoto wako na wembe mkali ili wakaandike vizuri historia ya maisha yenu. Mwalimu anapotembea anakagua wanafunzi wake, anaona mtu ana kalamu, kichongeo kimebutuka. Nimeshangaa shule fulani nimeona wameagiza vichongeo vitano. Vichongeo vitano kwa ajili ya mwanafunzi wa darasa la kwanza. Vichongeo vingapi? Maana yake hawa hawataki mwandiko mbaya. Na wale waliokulia shuleni kule kijijini wanaelewa kupuliza kichongeo ni kosa la jinai. Sasa huyu amepewa vichongeo vitano. Maana yake mwalimu anataka kalamu ichongwe kiwango ambacho inapoandika iandike mwandiko mzuri. Nawaambia tushirikiane kuchonga watoto wetu wawe na tabia nzuri. Tushirikiane. Vile vichongeo vitano ni familia tano zinazokuzunguka zisaidie kuchonga watoto wako. Tusaidiane kuchonga watoto wa Kikristo wakaandike historia nzuri ya kanisa kwa wanakokwenda. Ndugu zangu wapendwa, mimi ninawatakia baraka za Bwana ninyi mnaobarikiwa kipaimara siku ya leo. Mungu wana wa Israeli hakuwapa mpaka, lakini wana wa Israeli waliwekea mpaka. Usimwekee mpaka Mungu kwenye maisha yako. Acha akusaidie mjini, acha akusaidie kijijini. Laana au uharibifu wa mwanadamu ni matokeo ya uasi. Laana au uharibifu wa kibinadamu ni matokeo ya uasi. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kutokutii. Dhambi ni kutokuheshimu. Dhambi ni kiburi. Dhambi ni kutokumpenda Mungu. Amri inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Mungu. Mpendeni Mungu. Mimi niwape mfano wa mwisho. Baba amekufa, mama amekufa. Sina baba, sina mama. Kimwili, si ndio? Kama una baba yako, kama una mama yako, huwezi kuelewa maana ya sala ya Bwana. Huwezi kuelewa. Mpaka utakapowapoteza wote, ndipo utakapoelewa kwa nini Yesu alisema tuseme Baba yetu uliye mbinguni. Mungu ni Baba.
Ni baba mkali asiyetaka watoto wake waharibike. Wazazi, tusiwaoneshe watoto sura ya mbele za Mungu, tuwaoneshe sura ya ulezi ili kesho wakushukuru. Hapa kanisani mimi sina baba, lakini nina kina baba wengi. Sina mama, lakini nina kina mama wengi. Katika familia yangu mimi nina ndugu wengi, lakini nimewapata wapi? Kanisani. Ninyi nyote mliopo hapa na wote walio wa Kristo ni ndugu zangu. Kanisa ni ndugu zenu. Wanapowarekebisha na kuwashauri, msinune. Hivi mlivyopendeza hivi, endeleeni kupendeza maisha yenu yote, na Mungu akaendelee kuwa mdhamini wenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tumshukuru Mungu kwa tafakari ya somo kwa mazito matatu. Basi niombe tutoe nafasi sasa kwa ajili ya sadaka ya shukrani, na mwishoni tutakuwa na sadaka ya sakramenti ya meza ya Bwana na kipaimara na ubatizo. Kwa sasa ni sadaka ya shukrani, kumshukuru Mungu aliyetupa neema kupata nafasi ya kuwa na ibada hii ya leo. Na baadaye wale wanafunzi wa kipaimara, sadaka zenu mtazitoa kwenye chombo cha kipaimara na ubatizo. Lakini kwa sasa kwaya ya Injili, karibu muweze kuimba tunapotoa sadaka hizi.
Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa huruma yake Mungu, sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Ni kwa neema ya Mungu, ni kwa huruma yake Mungu, sisi tumeokolewa kwa damu ya Yesu. Tunatangaza ushindi tulioupata kwa Yesu. Tunaimba kwa furaha, hakika tunaye Yesu. Njoni tuimbe pamoja, tumwimbie Mungu wetu. Tufurahi kwa pamoja, tumepata ukombozi. Tunatangaza ushindi tulioupata kwa Yesu. Tunaimba kwa furaha, hakika tunaye Yesu. Njoni tuimbe pamoja, tumwimbie Mungu wetu. Tufurahi kwa pamoja, tumepata ukombozi. Hata ingekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, kazaliwa upya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya, kazaliwa upya. Tunatangaza ushindi tulioupata kwa Tunaye Yesu. Njoni tuimbe pamoja, tumwimbie Mungu wetu, tufurahi kwa pamoja, tumepata ukombozi. Pendo hili la ajabu tulilopewa naye Baba, sisi tunaomwamini tu wana wa Mungu. Pendo hili la ajabu tulilopewa naye Baba, sisi tunaomwamini tu wana wa Mungu. Tunatangaza ushindi tulioupata kwa Yesu, tunaimba kwa furaha, hakika tunaye Yesu. Njoni tuimbe pamoja, tumwimbie Mungu wetu, tufurahi kwa pamoja, tumepata ukombozi. Tunatangaza ushindi tulioupata kwa Yesu, tunaimba kwa furaha, hakika tunaye Yesu. Njoni tuimbe pamoja, tumwimbie Mungu wetu, tufurahi kwa pamoja, tumepata ukombozi.
Asante sana, Mungu awabariki. Basi kwaya ya Injili wanapotoa na tunapojiandaa sasa rasmi kwa ajili ya ubatizo, tutaimba wimbo namba 167, ni sikukuu, na lile beti la mwisho la 4, wale wa ubatizo watakuwa wanasogea mbele. Siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejaa tele, Kanisa tusimame. Niombe kila mzazi asimame na mtoto na wadhamini wake. Tuongeze kusogea madhabahuni. Wapendwa washarika, na tuianze ibada hii baada ya ubatizo katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Walio na vitabu ukurasa wa 487 kitabu kikubwa, na kitabu kidogo ukurasa wa 363. 487 kitabu kikubwa na kitabu kidogo 363. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa kuwabatiza watoto hawa kama alivyoamuru Kristo, ili wazaliwe mara ya pili wawe viungo vya Kristo. Tuombe. Ee Mwenyezi Mungu uliyemchunga wa taifa lako, unayewaokoa watu wako na kuwafanyia agano imara, twakusihi ulihurumie kundi lako na uwajalie watoto hawa ambao wanakaribishwa katika urithi wako kwa njia ya ubatizo. Na kwa njia hii ya ubatizo wapokee wawe katika umoja wa ujamaa wa Kikristo, wadumu katika imani, uwaokoe katika utumwa wa dhambi kwa agano lako la neema. Wakaifikilie ahadi ya uzima wa milele uliotupa katika mwana wako Mwokozi wetu Yesu Kristo, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja milele na milele. Amen. Sikilizeni neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Amini, amini nawaambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Basi wakamletea Yesu watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona hivyo alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiye ukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kabisa. Akakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Kwa kuwa katika imani ya Kikristo mnawaleta watoto hawa kwa ubatizo mtakatifu, ni wajibu wenu kukiri imani yetu ambayo watoto hawa watabatizwa. Je, mnamwamini Mungu mmoja, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Kama ni hivyo, mkiri imani ya mitume. Kanisa kwa pamoja tuungane na wazazi na wadhamini. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi kwa pamoja.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Kanisa, naomba tukae. Katika imani hii, kwa msaada wa Mungu, mtaishi Kikristo nyumbani mwenu, mkiwalea watoto hawa katika ibada na mafundisho ya kanisa ili wamfahamu Kristo Mwokozi wao. Kama ndivyo, mjibu ndivyo tutakavyofanya kwa msaada wa Mungu. Na wauliza tena, mnamkataa shetani na kazi zake zote?
Na mambo yake yote. Sasa semeni ahadi ya ubatizo, wazazi na wadhamini. Turudie tena, kuna wengine hawajasema, na mimi nilitaja vifungu makusudi, wengine mkaja bila vitabu. Kwa pamoja twende 490 mama. Twende kwa pamoja. Bado wengine bado hamkatai. Yeye naona mnamkubali. Kitabu kidogo 360 nafikiri. 64, 364. Ehe. Haya. Msije mkawa mnamkubali hapa na mambo yake. Haya, kwa pamoja twende. Je, wazazi na wadhamini, mnaahidi mbele ya Mungu na ushirika huu mtakatifu kuwa mtakuwa mfano mwema kwa watoto hawa? Wapendwa, mtakuwa waaminifu katika wito wenu kuwa washiriki wa kanisa la Kristo, ili watoto hawa na watoto wengine wote katika kanisa hili wakuwe katika kumjua na kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu wa rehema, kwa kubatizwa kwako mwana wako katika mto Yordani, alijifanya mmoja na sisi wenye dhambi, akatufunulia utu wetu wa kweli. Ujalie Adamu wa kwanza aliyomo katika watoto hawa azikwe, mtu mpya aonekane, twakusihi. Kanisa kwa pamoja, umjalie kila mtoto anayebatizwa sasa ajazwe Roho Mtakatifu wako na wema wako wa mbinguni, afanywe mrithi wa ufalme wako milele, kwa rehema yako twakusihi. Haya, naomba wazazi turudi, tusikae mbali, mnaweza kukaa nafasi hizo wote, turudi tupate picha za kumbukumbu kwa ajili ya watoto wanaobatizwa. Tukae tu pale, atakuja mtoto mmoja, tutafanya ubatizo kisha tarudi. Tunaanza na wakipaimara. Rudi tu pale rafiki yangu, wewe simama hapa. Obi Ibrahimu Mndolo, ninakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani.
Alama hii ili usione haya kukiri wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotoa msalabani kwa ajili yako. E Bwana, twakuomba mpokee mtoto huyu ili awe wako daima. Amen. Rudi ukae. Ibrahimu Obi, mtoto unayemleta. Opla, mshushe tu chini. Mwache simame tu. Rafiki yangu naoga leo madhabahuni eh? Opla Ibrahimu Obi, ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani. Twaa alama hii ili usione haya ukiri wokovu wa Bwana wetu Yesu Kristo uliotolewa pale msalabani. E Bwana, twakuomba mpokee mtoto huyu ili awe wako daima. Amen. Justin Okoka Mwangapile, ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu Kristo amekupokea katika kundi lake, nami nakutilia alama ya msalaba usoni na kifuani.